Lakini juzi nilitoa angalizo, kuna matukio mengi ambayo yamekuwa na hamasa kama hili, na mwisho wa siku watu wakaondoka na nini?
Mm.
Na
Na kikombe
Na kikombe.
kikombe.
eh.
Ni angalizo, ni tahadhari.
Mm.
Binadamu yeyote lazima uwe na tahadhari.
Mm, mm.
Tarehe 27, unisikilize vizuri, tarehe 27 mwezi wa 11 1993, sintoisahau mpaka naenda kaburini.
Nakusikiza. Mm, mm. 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 Nini kilitokea?
Stella Abidjan walichukua kikombe hiki cha CAF,
Mm. Mm.
vyovyote utakavyoita Confederation Cup, ndio hiyo hiyo, ni tafsiri tu.
Mm, mm. Mm.
Haya, kama vile shilingi 100 na shilingi 100 thamani yake ni moja.
Ndiyo, ni moja. Mm, mm.
Kwa hiyo Stella Abidjan waliondoka na kikombe.
Mm.
Yanga wakasemaje? Kwa kama watani wa Simba, ingekuwa sisi kikombe kisingeondoka.
Mm, mm. Mm.
Tarehe 28, unisikilize vizuri, mwezi wa 5 2023 wakafungwa pale kwa Mkapa.
Mm. Eh. Mm, mm, mm.
Wanacho kikombe?
Eh.
Hawana.
Hawana.
Tarehe 25 mwezi wa 6 2025 Simba wakaja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania na Berkane, na si kufungwa, tunafungwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Na hizo ni hadidu za rejea.
Ni hadithi za rejea, za rejea.
Mm, mm. Mm.
Lazima watu warejee, na wale ambao hawakuwepo huwa wanasema mimi sikuwepo.
Mm.
Haijalishi taifa lilikuwepo, serikali ilikuwepo, hata kama sio Mama Samia,
Ndiyo. Mm, mm. Mm.
Jamhuri ya Muungano ilikuwepo, na watu walikuwepo, lakini tumepoteza.
Mm. Mm.
Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu tumepoteza kwenye ardhi ya Tanzania.
Mm. Mm.
Berkane wameondoka hao na kikombe, unaona.
Ndiyo. Mm.
Lakini Ahmed Ally anapiga hamasa mpaka Morogoro, wapi. Kwa hiyo nachosema mimi, hamasa ni jambo jema, lakini tunatakiwa kuandaa timu kwa maana mbili, aidha tucheze mechi au tucheze mpira.
Mm. Mm. Kuna kucheza mechi na kucheza mpira kwa muktadha upi?
Na kucheza mpira. Sasa wale wabobezi kama mimi ndio wanajua kucheza mechi ni nini na kucheza mpira ni nini.
Eh, eh. Eh. Mpira, si ndio tuambie kucheza mechi ni nini eh? Au kuna pita za panda shuka pale?
Hakuna vita vya panda shuka.
Mm, mm, mm.
Simba yani hawa Taifa Stars sasa wanatakiwa katika hatua hii wasiende kucheza mpira wa miguu, wakacheze mechi ya mpira wa miguu.
Mm, mm. Mm. Ah, okay. Sasa ile ni football. Do, do, do. Ah, Peter Passion unamuelewa KADUGUDA?
Mimi namuelewa KADUGUDA.
Kuna kucheza mechi na kucheza mpira.
Mimi namuelewa KADUGUDA maana yake anazungumzia timu kuandaliwa. Yaani kuiandaa timu manake pamoja na kucheza ichezwe mpira, si ndio?
Mm. Mm, mm.
Pamoja na kucheza mechi, lakini ujue unacheza hatua ngumu za mitoano ambazo zinahitaji ni zaidi ya kile ambacho unatakiwa ukifanye uwanjani.
Mm.
Yaani maana yangu ni kwamba mechi, unasikia Peter,
Manake
Mm.
fainali ndio mwisho wa mashindano, si ndio?
Ndiyo, robo fainali.
tunazungumzia robo finali kesho.
Anasema kwa mfano nimetaja matukio ya fainali, tuanze huku juu.
Eh, eh. Mm.
Fainali ndio mwisho
Wa
Wa mashindano.
wa mashindano.
mashindano. Ah.
Yaani ukipoteza fainali hakuna pa kwenda, maanake ndio
Mm.
Mwisho.
Mwisho wa shughuli.
mwisho.
Mm.
Kwa hiyo pale unakwenda kucheza mechi, sio mpira wa miguu.
Mm.
Hapa tunakwenda kucheza mpira wa miguu, lakini tunaweza tukatengeneza utaratibu wa kucheza mechi ili twende hatua inafanyaje
Inayofuata.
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 Mm.
Sasa hamasa ya kutoa pesa ya kuanda, kwa mfano nakumbuka 1993 kabla ya mechi ya Stella Abidjan na Simba ilitangazwa kikombe kitapitishwa wapi na mitaa ikatajwa.
Mm. Mm.
Mechi haijachezwa, watu wanatangaza mitaa ya kupitia nini?
Mm.
Kombe.
Kombe.
Kikombe. Hapo nataka kucheza mpira wa miguu, sio mechi.
Ina maana zile heka heka zinaanza mapema sana kabla ya kupata kombe lenyewe.
Sawa.
Eh, eh, eh.
Yaani kuna watu mawazo yanakwenda kwenye hamasa zaidi ya kuwaandaa watu, kuwaonyesha mafanikio kabla ya mwisho wa mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo hicho kinachofanyika hujaridhika nacho.
Si kwamba naridhika, mimi nashauri, si kila mtu amesema shauri.
Mm, mm.
Ninaridhika na nimempongeza mama, amejikita kwenye michezo kwa, lakini inawezekana washauri wake hawana weledi kama nilionao.
Mm. Mm.
Sisi ni Watanzania, unajua problem tunayopata ni kwamba Palamagamba Kabudi ni waziri wa anayeshughulikia michezo, lakini hawezi kuwa na weledi kama nilionao kwenye mpira.
Wa michezo. Mm, mm, mm. Mm.
Lakini kwa uprofesa wake, basi sio profesa kwenye michezo, Ni profesa kwenye vitu vingine, lakini uzoefu wake kwenye michezo
Mm.
Hajakufikia.
hata nusu hawezi kunifikia. Yes.
Sasa.